لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه والسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasia. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika kazi ya da'wa, Bwana Mtume alianza thalathu sirriyat au da'watu sirriyati thalathu sanawat. Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kazi hii ya kuhubiri na kuitangaza dini, ulama usira wanasema ilianza miaka mitatu. Ilikuwa ni mwito wa siri, ni mwito wa silence, mwito wa chini chini. Haikumaanisha kwamba alikuwa akiwanong'oneza watu, bali alikuwa akifanya kwa target, akitafuta watu wenye mihimili mikubwa katika jamii, kuwaendea viongozi, kuwaendea jamaa zake na hata familia yake. Wakati anafanya dawa hii, baada ya mida hiyo iliyopita, ikaja amri nyingine, waandhir ashiratakal aqrabin, na hata ndugu zako usiwasahau. Malasafi shadid, sisi tunaanza mbali peke yake, lakini na familia tunazisahau. Bwana Mtume ambia, waandhir ashiratakal aqrabin, baba, mama, mjomba, shangazi. Haimakiniki eti uwe na neema ya dini alafu iende kujulikana mbali na watu wa nyumbani mwako hawana dini, itakuwa ni vituko. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaita familia yake, wakiwemo shangazi zake, wakiwemo wajomba zake, ami zake, babu zake na bibi zake na dada zake na wadogo zake. Akawaita fi maidati iftar, akawaita katika dastikani, katika meza ya chakula. Baada ya hafla hii aliyowaandalia, akiwemo mzee Abu Talib, akiwemo mwanaye binti Fatimatu Zahra, akiwemo Abu Lahabi na wengine na wengine na wengine. Wakala chakula na wakamsifu Mtume kwa ukarimu aliokuwa nao. Lakini kichwani mwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana risala ambayo anataka aifikishe kwa Mola wake. Kama ilivyokuwa kawaida yake, akianza kufikisha ujumbe hupenda kusema hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, mtanisaidia mpaka nifikishe ujumbe wa Mola wangu. Imeshuka aya waandhir ashirataka alaqrabin. Akaitizama familia yake akasema neno hilo, bila shaka kiongozi hawadanganyi watu wake. Nina maneno na nyinyi wazee wangu mlionizaa, mlionilea, nataka kuzungumza na nyinyi, mtanipa masikio na ruhusa. Angalia akhlaki ya Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlea na alimuhifadhi Mtume mundhu sughurihi, tangia udogo wake hakuwa mtomvu wa adabu. Tangia udogo wake alikuwa asadiku al-amin. Tangia udogo wake na kabla ya utume wake aliandaliwa kwa tabia njema, na hii ndo jawaz, na hii ndo passport ya mtume, na haya ndo maisha yake. Japokuwa mimi na wewe maisha hayo ya tabia njema za mtume hatujachukua, na khutba ya leo itachukua nafasi kubwa akhlaki ya Bwana Mtume Muhammad. Mtanipa ruhusa nipate kuzungumza. Angalia hii aya, wa andhir ashirataka alaqrabin. Ikija fi'lu amri mara mwisho inakuwa majdhum, wa andhir ni amri. Tena amri hii si serikali tu, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu mjenzi wa mbingu na ardhi. Ni amri nzito, wa andhir ashirataka alaqrabin, watu wa karibu nenda. Sasa tayari mtume kashapata kibali na ruhusa ya kwenda kuzungumza nao. Kana yuqabiluhum bilhilmi, tabia yake ya mwanzo akawakabili kwa upole, kutokamana na daraja zao na heshima zao, hata kama hawajui dini. Kana yuqabiluhum bilhilmi walafwi wattawadhu, alikuwa sayyidil mutawadhi'in, alikuwa hawaoni ni makafiri sana, bali alikuwa akijishusha kuwafanya wao ni mabwana wakubwa. Nataka mnipe ruhusa hata uballighu risalata rabbi. Katika kikao kile yuko mzee mmoja ambaye ni Abu Lahabi, na wengi tunafahamu ni mpinzani wake tangu. Watu wakaambia zungumza Muhammad, lakini Abu Lahabi alikuwa ni ile tawila almada au tawila alfikra, anaona mbali na akawa ashajua ataka kuzungumza nini huyu. Ndio maana akaandaa chakula tukala, ana lake la kusema. Akaambia Muhammad, watu wamekupa ruhusa ya kuzungumza, mi bado nami nakupa ruhusa, lakini kwa sharti. Angalia halaiki iliyokuwa mbele yako hapa, kuna ammi zako tupo, kuna kaka zako wapo, kuna bibi zako na babu zako, bila shaka sikio halipiti kichwa. Sasa nakuambia Muhammad, zungumza hayo maneno unaotaka kuzungumza, hata hatuyajui, lakini naomba uzungumze kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa adabu. Elewa hapa, usitoe lugha za watoto kwa sababu haupo na watoto. Usizungumze lugha za ujana, hauko na vijana, uko na wazee wako. Uwe na adabu Muhammad. Tumekuja salama, tuondoke salama, hatutaki maudhi. Ongea kwa adabu tena na kuongeza, usije ukaanza kuzungumza ule upuuzi wako, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Hapa hatuna imani ya Mungu mmoja, bakora zitatembea kwa sababu sisi tunakuzaa we Muhammad, wewe hutuzai sie. La haula wala quwwata. Ingekuwa mimi na wewe hapo ndo pa kusema kwanza, we mzee mshirikina, we fi nari jahannama khalidina fiha. Hilo ndo la mwanzo kusema. Tena we mzee khurafi wewe, tena mtu wa bidaa sana we, hizi bidaa zimekupanda kichwani. Yaani Uislamu wetu wa leo sisi huwa hatuna mkubwa.
Wala hatuna alotangulia. Mmoja akasema hebu tueleze. Akasema alislamu huwa din wa laysat nidham, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu na hakuna shaka kwa nasi ya Qur'ani, inna dina inda Allahi alislam, dini tunavyoamini sisi mbele ya Allah ni Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, lakini Waislamu wenyewe hawana nidhamu. Walmasihiyya laysat ad-din indahum an-nidham, lakini Ukristo si dini. Mmoja alikuwa akisema hivi, lakini wana nidhamu, wana mipango, wana taratibu. Mwenyezi Mungu alislamu huwa din ma asabahu rijal walmasihiyya laysat ad-din indahum ar-rijal. Uislamu ni dini, lakini bado haijapata watu. Kila mmoja ana makucha, hakuna msubirifu. Akiamua kusema lazima aseme tu. Lakini hizo dini nyingine si dini, zina nidhamu, zina mipango, zina heshima. Bwana Mtume akaambia usizungumze, na katumwa na Mola wake. Ile adabu ya Bwana Mtume Muhammad, hakusema nitazungumza, hakuzungumza Mtume. Akasema basi kikao kimeakhirishwa. Akawa anatafuta siku zingine apate kuzungumza. Na siku alivyokuja kupata ruhusa, mara hii hakutaradhilia, alisimama moja kwa moja afikishe ujumbe wa Mola wake. Akasimama khatibun ala qaumi, akiwaonya kaumu yake akisema, ya Fatima binti khudhi mimma shita min mali, ewe Fatima binti yangu, unachokitaka katika mali yangu chukua, kwa sababu mimi ni baba yako. Walakin anqidhi nafsaki minan nar, lakini iokoe nafsi yako na moto. Ami yangu Abu Talibi, unachotaka nitakupa, lakini iokoe nafsi yako na moto. Nawe Abu Lahabi nakuambia kadha wa kadha. Lakini alitanguliza adabu mbele Bwana Mtume Muhammad. Ndo Ahmad Shauki anasema tulivyokupekua Muhammad, laqad faqa an-nabiyyin fi khalqin wa fi khulqin wa fi karamin. Mitume ni wengi, wallahi mitume ni wengi sana. Wa hunaka samawiya ma fishi diyanu mutaaddida. Asikudanganye mtu, huko mbinguni hakuna dini nyingi, dini ni moja. Allah awe mmoja, dini ziwe nyingi kwa sababu gani? Dini ni moja tu. Walakinma hunaka sharai'an mutaaddida, lakini huko kuna sheria nyingi, na kila nabii akija na sera yake na sheria yake. Na hata Mtume asema ma kuntu bid'atun min ar-rusul, mimi si mzushi kati ya mitume, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi nimetumilizwa kuja kutimiza. Walijenga jengo bado rangi bado gypsum, sasa mimi nitekeleze. Lakini mitume wote amilu fi muaskarin wahida, mitume wote kambi yao ilikuwa ni moja, la ilaha illallah. Hakuna mtume hakuwa Muislamu. Hiyo habari kwanza haipo. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akizungumza kadhabat ashabul aikatil mursalin, utakuta watu wa ashabu Shuaib, watu wa kaumu Shuaib, watu wa kaumu Saleh, Mungu akizungumza nao asema wamepinga mitume. Haya, watu wa Saleh wamepinga mitume gani na wakati wamempinga Saleh peke yake? Kwa sababu sheria, ukimpinga mtume mmoja ni sawa bin sawia umepinga mitume wote, kwa sababu dini yao ilikuwa ni moja tu, hakuna dini mpya. Sasa huyu anaambiwa mitume hawa lakina wewe umewapiku Muhammad, kuanzia tabia, kuanzia umbile, kuanzia mpaka ukarimu. Ni kweli kabisa Mtume Muhammad amewapita mitume wenzi wake kitabia, na ndio maana ulama wanasema tukikaa katika hutuba kama hizi, kwanza tukae majlisa almuaddabi amama almuaddibi Sayyidina Muhammad, tukae kikao cha mwenye kufunzwa adabu na Mtume Muhammad. Mathalan leo ukitaka kuzisoma akhlaki kwa mitume wengine haujakosea. Mfano, mtafute mtume mmoja, Nabii Allah Isa ruhullah. Mimi nataka niwe kama Isa. Isa alikuwa ni Muislamu na hakuwa na tabia mbaya.
Lakini kama utakaawe ni kudwa yako, ni uswa yako, ni kiigo chako, ni kweli utapata utakayoyapata. Lakini kwa Nabii Isa hutofiti tabia njema, kwa sababu kuna kipindi utamkuta Nabii Allah Isa alikuwa ni azb, alikuwa ni single, alikuwa hana mwenza, hana mke wa kwanza wala wa pili wala wa tatu, na aliondoka hivyo mpaka kuondoka mbinguni. Sasa wewe kama kiigo chako ni Nabii Allah Isa, ukija kuoa tabia utajifunza kutoka kwa nani? Bila shaka maisha ya mke na mume yanahitaji tabia pana, utakuwa bado hujafika kukamilisha tabia zako. Labda Isa nichague mwingine, pengine Nabii Allah Suleiman. Kwa Nabii Allah Suleimani pia hutofiti ndugu yangu. Kana dhu malin wa kana malikun ibnu malikun, mwenzio alikuwa ni mfalme, mbali ya ufalme alikuwa ana mali. Mwenyezi Mungu alimpa neema ya mali. Wewe ukiwa fukara au ukiwa maskini, tabia utajifunza kwa nani? Ufikiri maisha ya umaskini na kukosa hayahitaji mafundisho ya tabia? Hapa lazima utachemsha hapa. Labda umtizame babake Daudi pengine, lakini Daudi alikuwa ni hakimu mwenzio, akitoa hukumu ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh fahkum baina nnasi bil adl. Haya, wewe ukiwa mahkumu, ukitupwa selo, ukitupwa segerea, ukifungwa, tabia utajifunza kwa nani? Ukisema kwa Daudi, yeye hakuwahi kufungwa, bila shaka hapa utakwama. Lakini ukija kioo chako ukimfanya Mtume Muhammad, mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, hali yoyote, maisha yote yameishi Mtume. Ndo maana tukasema amewazidi wenziwe tabia, kwa sababu kila pahala utampata Mtume. Fa in kunta shabun faqudwatuka Muhammad, ikiwa wewe ni kijana basi kiigo chako ni Mtume, kwa sababu Mtume amepitisha miaka 24, alikuwa hana mke, alikuwa ni kijana Mtume. Nisomee kwenye tarehe, wapi Mtume alizini, wapi alitumia wizi katika ujana wake. Kwa hiyo ukitaka uwe kijana mzuri, mambo yako yuhmadu ukba, tizama kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa 24 wa Mtume. Kipindi hicho ni maisha ya usela. Aliishi vipi Bwana Mtume Muhammad? Na siku ukioa, Bwana Mtume pia alioa mke anaitwa Sayyida Khadija, wa hiya allati khatbatuhu. Na huyu Khadija laqad sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa. Angalia CV za mwanaume, wako wapi wanaume wenye sifa hizi? Nani mwanaume katakwa na mwanamke kwa tabia zake? Huyo Bi Khadija alishawahi kusikia bisidqihi, huyu bwana ni mkweli, wa amanatihi, tena mkweli mwaminiwa, wa akhlaqihi sharifa, ama kwa tabia ndo yeye. Na siku alivyokuja kuhitaji kazi kwake, hakuhitaji hata CV, makaratasi ya Mtume. Ambia hapa kibarua umekipata, tena we Maisara na kutuma uwe kama True Box, nataka umchunguze tu safari nzima uletee majibu yake. Mimi nishaelezwa mengi, lakini yeye hanijui, mimi namfuatilia sana huyu kijana. Wakaenda fabaa, wakaenda kule, wakaliwa bungeni. Kwa hiyo unakuta imamu mwingine, khatibu mwingine, hutuba nchi nzima utakuta ni moja tu, ili mtu asiwe huru wa kusema anaoyataka, kutukana anaowataka. Ni lazima watu waheshimiane, alafu pia watu wapeane udhuru. Lakini leo hii kwa sababu akhlaki za Mtume hatuna, tuko tayari kutoana ndani ya Uislamu, tuko tayari kuaibishana kwa kasoro kadha wa kadhaa. Tuvumiliane, kinachotakiwa sisi ni kuombeana dua, alafu dhana njema, dhannul mu'minina khaira. Angalia, mtu mmoja alikuja kwa mkewe, sahaba wa Mtume Muhammad, akaja kwa mkewe sahabia wa Mtume katika hadithu lifki, maneno yametapakaa kwenye mitandao. Mama Aisha kazini, ma aslamat zawjata nabiyikum ma'a dhata rajul, mwanamke mzima wa Mtume mzinzi. Angalia hii picha, mambo haya yalianza zamani. Hey, jamani jamani, Mmoja kati ya sahaba akayachukua jumla jumla, akaenda nayo mpaka kwa mkewe, ambia, mke wangu, hadi mimi mwenyewe naona haya. Unaonaje mama Aisha kipindi anazini, ule wakati alikuwa akizini, ufikiri ilikuwaje? Uchafu mkubwa jamani. Huyu akaambiwa na mke wake, Mtume anasema dhannul mu'minina khaira, Waislamu wazaniwe mazuri. Mimi sahabia sio superstar wala sijulikani mimi ni nani huko, mimi tu kwa imani niloipata, anaosemwa Aisha mimi siwezi kuyafanya. Yeye ni tahira mpaka siku ya Kiyama, hajafanya, mzanie mazuri. Na mama Aisha kwa sababu watu walimzania mabaya, sababu ni tabia za watu, aliondoka akasema hii nyumba ya Muhammad sirudi, labda Mwenyezi Mungu anitakase. Na kweli Mwenyezi Mungu akamuita yeye ni tayyiba, akarudi. Kwa hiyo ninachotaka kukisema Waislamu, yoyote ana sifa ya kuteleza, ni haki yetu kuvumiliana na kila mmoja kwa lolote. Anaweza mmoja akaharibu, ili Mwenyezi Mungu akupe mtihani wa tabia yako nzuri. Wewe kuwa na subira, muombee. Wanasema mdhakara wa mahaba, mtu akiwa hayupo yale mabaya yake tumstiri, tumuombee dua na tuzungumze yale mazuri yake, tutapendana. Na watu wakipendana unakuta baraka zinashuka zinashuka. Kwa hiyo kila mmoja aingize akhlaki njema nyumbani mwake, kila position aliyokuwepo awe na akhlaki njema. Lakini kubwa zaidi tumetaklifishwa wanawazuoni wetu, maimamu wetu, maustadhi wetu wa madaris, tuwape heshima yao. Hawa katika jamii leo hii wamepoteza heshima kubwa, ndugu yangu Muislamu. Tuwaombee dua, tuwape izza, tuwaheshimu na tuwasaidie. Dhalika waman yuadhimu hurumatillah, vivyo hivyo atakayetukuza tu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, vitakatifu miongoni mwao ni ashkhasul muhtaramin, watu watukufu. Mheshimu babako, mheshimu mamako, waheshimu mashekhe, waheshimu maustadhi, waheshimu mawalii, muheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Ikhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallah. Nichukue fursa ya pili kukuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kusema hutuba imeisha, lakini insha Allah tunakutana misikitini hapa kufanya ibada, ni jambo la kheri, sehemu ya kukutana. Kwa hiyo yule ambaye ana sadaka zake kama ilivyokuwa kawaida, basi tutoe kwa sababu ya kituo chetu hiki, ili tuendelee kukutana, kwa sababu mara nyingi nafsi lazima zikumbushwe. Kama hakuna mchango hasa, basi tutoe zile sadaka za kila siku, lakini kama upo mchango hasa, basi ukitangazwa pia tutoe, na hii ni sehemu ya tabia njema. Lakini sambamba na hilo pia tujiombee dua kwa sababu ya matatizo yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azitoe roho zetu tukiwa katika taa yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie ukali wa maisha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila yule ambaye hana duka lake, shauri moyo na kazi yake ni spare, Mungu ampe duka lake. Yule aliyokuwa fundi, Mungu ampe maarifa, magari ya watu yasipige shoti, yafanikiwe. Yule ambaye ana madeni, Mwenyezi Mungu amjalie alipe, na yule ambaye anadai ajalie kulipwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adad ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.